السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ndugu katika imani, ikiwa ni katika darasa za mwanzo mwanzo ndani ya mwezi huu ambao ni mtukufu wa Ramadhan, katika kikao hichi cha leo tutazungumzia ilmu moja ambayo ni ashraf al-ulum, ilmu ambayo ni tukufu zaidi kuliko nyingine, na maneno tutayatoa katika risala ambayo ni fupi, sharh ya usul al-iman, risala ya Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi, katika muqaddima ambao ni qayima alioeleza ndani yake usulu al-iman. Ilmu ya tauhid ni ashraf al-ulum wa ajalliha, kwa sababu ni ilmu ambayo inamzungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dhati yake na majina yake na sifa zake na haki ambazo anastahiki kupawa Allah subhanahu wa ta'ala kutoka katika viumbe wake. Na ilmu hii pia imekuwa ni tukufu kwa sababu ni miftah, ni ufunguo ambao unaofungua njia ya kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala na misingi ya sheria yake. Ndio kwa maana mitume wote kwa jumla walikuwa wanaizungumzia ilmu hii, kama ambavyo ametaja Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun, na hatujatumiliza kabla yako mtume yoyote isipokuwa tumfunulia wahi ya kwamba aseme kuambia watu wake la ilaha illa ana fa'budun, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabuduni mimi peke yangu, msije mkanishirikisha na chochote. Hii ndiyo ilikuwa ni da'wa ya mitume, hii ndiyo ilikuwa ni ilmu ambayo mitume wakilingania juu yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejishuhudilia nafsi yake kutokamana na alwahdaniya, upweke wa kiibada, na pia akawashuhudilisha malaika na wale ambao waliopewa ilmu ya kwamba washuhudilie ilmu hii ya tauhid, ilmu na maneno haya ambayo ni matukufu, aliposema shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudilia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Wal malaikatu, na akawashuhudilisha malaika na wao wakashuhudilia jambo hilo. Wa ulul ilmi, na wale waliopewa ilmi, qaiman bilqist la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Walamma kana hadha sha'nu at-tauhid, ilipokuwa hili ndilo jambo na shani ya tauhidi, ikawa ni wajibu kwa kila Muislamu kuijua tauhidi na kuitilia umuhimu kwa kuisoma na kuisomesha, watadabburan wa i'tiqadan, na kuizingatia na kuitakidi katika moyo wake, ili aweze kujenga dini yake katika misingi ambayo imesalimika na misingi ambayo ni ya sawa na sawa. Dini ya Uislamu, baada ya kutaja mukaddima ambao unaofungamana na tauhidi na umuhimu wake, kisha akataja nubdha an dini alislam. Ad-dinu alislam, dini ya Uislamu ni dini ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuifikisha. Khatama Allahu bihi al-adyan, kisha Allah akaihitimisha yani kwa dini nyingine ambazo zimetangulia. Wa akmalahu liibadihi, na akaikamilisha kwa waja wake, na akatimiza ndani yake neema, na akairidhia kwa wao kuwa ndiyo dini ambayo ya haki ya sawasawa kuifuata. Kwa hiyo ikawa haikubaliki dini yoyote isipokuwa dini hii ya Uislamu, kama ambavyo Allah azza wa jalla ametaja sehemu tofauti tofauti katika Qur'an. Amesema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, hakuwa Muhammad ni baba wa yoyote katika vijana wenu, Walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, lakini ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni khatim wa mitume wengine ambao wametangulia. Lakini pia akasema sehemu nyingine, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Siku hiyo ambayo yani ilikuwa ni siku ya Arafa, akawaambia Allah subhanahu wa ta'ala waja wake ya kwamba leo nimeikamilisha dini yenu na nimezitimiza ndani yake neema zangu na nikairidhia kuwa ndiyo dini kwenu nyinyi ambayo mtakayotakiwa kuifuata. Waqala ta'ala, na akasema pia, inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, kwa hakika ya dini ambayo ni ya sawa sawa, ni ya haki mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Akasema pia sehemu nyingine kuhusu dini hii ya Uislamu, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, yoyote atakayetaka na kufuata na kupenda dini nyingine isiyokuwa ni Uislamu, basi dini hiyo hatokubalika kuifuata wala haitokubalika kutoka kwake. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na katika siku ya akhera atakuwa ni miongoni mwa watu ambao wameruka patupu, waliopata hasara. Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha juu ya viumbe wake wote kuifuata dini hii ya Uislamu na kwamba iwe ndiyo dini ambayo watakayo dini nayo. Akawaambia waja wake kwa kuanza na mtume wake, qul ya ayuha nnas, sema ewe Muhammad, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, kwa hakika yangu mimi ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi nyote. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, Allah ambaye amemiliki yaliyoko katika mbingu na katika ardhi. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit, hapana mola wa haki isipokuwa yeye, na yeye ndiye anayehuisha na yeye ndiye anayefisha. Faaminu billahi wa rasulihi, basi muaminini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, annabii al-ummi, mtume yule ambaye aliokuwa ni ummi, aliokuwa hajui kusoma wala kuandika. Alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi, aliokuwa pia akimwamini Mola wake na maneno yake. Wattabi'uhu, na mfuateni mtume huyo ili muweze kuongoka. Mfuateni mtume huyo la'allakum tahtadun. Kwa hiyo katika sababu za kupata hidaya kwa mwanadamu ni atakapomfuata mtume katika dini hii ya Uislamu ambayo ametumilizwa nayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia imekuja katika sahihi ya Imamu Muslim kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu, amesema Mtume alayhi salatu wassalam, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, na hapa kutoka, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hatazisikia habari zangu yoyote katika ummati hunu, ummati ambao ni ummatu ad-da'wa, kwa sababu umma umegawanyika mara mbili. Kunao ummatu al-ijaba, nao ni wale ambao washautikia mwito wa Mtume alayhi salatu wassalam alipowaita kufuata Uislamu wakamfuata, hao ni Waislamu. Lakini pia ipo umma nyingine, upo umma mwingine ambao ni ummatu ad-da'wa, nao ni wale ambao bado wanalinganiwa na hawajakuwa ni wenye kufuata Uislamu, nao ndio waliomaanishwa hapa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma, hawatunisikia mimi au kuzisikiza habari zangu mimi wowote katika ummati huu, yahudiyun wala nasrani, wawe ni mayahudi wawe ni manasara. Thumma yamutu, kisha wakafa wakafariki. Thumma yamutu walam yu'min billadhi ursiltu bihi, na huku hawajaamini kile ambacho nimetumilizwa nacho. Illa kana min ashabi nar, isipokuwa hawa watakuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaoingizwa katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo hili, hadithi hii ikajulisha ya kwamba ni wajibu kwa kila mtu, kila mja, kila mwanadamu katika watu na katika mashayatin au majini kumfuata Mtume alayhi assalatu wassalam na kufuata dini hii ambayo kwamba ni ya Uislamu. Walimanu bihi, na kumwamini Mtume alayhi salatu wassalam ni tasdiqu ma jaa bihi ma'a alqabul, ni kuyasadikisha yale ambayo aliokuja nayo pamoja na kuyakubali. Walidhan, na kunyenyekea kwayo. La mujarradu at-tasdiq, si kusadikisha peke yake.
Si kusadikisha peke yake. Utakaposadikisha habari za mtume na maneno yale aliyokuja nayo na sheria zake bila ya kuyakubali na kuyafuata, jambo hili halitokusaidia na chochote. Ndio kwa maana Abu Talib ambaye alikuwa ni ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam hakuwa ni muumini, hakuwa ni muumini, na alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusadikisha kile alichokuja nacho, lakini hajawa ni miongoni mwa wale waliokubali na kufuata na kunyenyekea, akawa ni mwenye yani kuwa chini ya maamrisho ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ndio kwa maana imani yake ile kwa Mtume haikumnufaisha na chochote. Kwa hiyo imani ambayo itakufaa wewe ni pindi utakapomwamini Mtume alayhi salatu wassalam kile alichokuja nacho, lakini pia ukawa ni mwenye kumfuata na ukanyenyekea kwa sheria ambazo alokuja nazo. Baada ya hapo, lazima utambue kwamba dini ya Uislamu imekusanya ndani yake masalih, maslah na mambo mazuri mazuri ambayo ni yenye kuwafaa wanadamu kuliko dini nyingine ambazo zilizotangulia. Zipo dini ambazo zimetangulia, dini ambazo hazijatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakaona ile ya watu ndani yake kwamba kunayo maslahi yanayofungamana na maisha yao ya kila siku. Dini ya Uislamu imekuja kuyaeleza na kuyakamilisha maslahi kama hayo, mutamayizun alaiha. Lakini pia dini ya Uislamu ikawa ni ya utofauti, ni ya kipekee kwa kwamba imekuwa ni salih likulli zamanin wa makanin wa ummatin. Dini ya Uislamu imekuwa ni ya sawasawa, ni yenye maslahi ambayo ni mengi zaidi, ni yenye kukusanyika ndani yake mambo ambayo ni mazuri kwa watu katika kila zama na katika kila mahala na katika kila umma. Kila umma watakapokuwa ni Waislamu au kuifuata dini ya Uislamu na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hilo litakuwa kwa wao ndilo la bora, na hilo litakuwa kwa wao ndilo jambo ambalo ni la sawa. Na katika kila zama, hakuna zama ambazo Uislamu utakuwa haufai tena au hauendi na hizo zama. La, Uislamu umekuwa ni salih katika kila zama na katika kila sehemu. Hapana sehemu ambayo utasema ya kwamba Uislamu haufai mahala hapo kwa sababu kwa mfano wameendelea au kwa sababu ya mfano mila zao haziendi sawa sawa. La, bali Uislamu lao wakaufuata utakuwa ndio wasawa, utakuwa ndio salih katika sehemu hiyo na katika watu hao. Allah Azza wa Jalla ameyataja mambo haya au maneno haya aliposema, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq, na tumekuteremshia kitabu wewe ambacho ni kitabu cha haki, musaddiqan lima baina yadayhi, lakini kitabu hichi ni chenye kusadikisha vitabu vile ambavyo vilivyotangulia, min alkitab wa muhaiminan alayhi wa musaytiran alayhi wa hafidhan alayhi, na ikawa ni kitabu ambacho kitabu hichi ni chenye kuyahifadhi maneno yaliyokuja katika vitabu vingine na kuyakamilisha, na pia ni yenye kufanyia saitara maneno hayo na sheria hizo ambazo kwamba zimetangulia. Na maana ya maneno haya ni nini? Maana ya kwamba Uislamu ni salih katika kila zama na kila sehemu na katika kila watu, ni kwamba maana yake anna tamassuka bihi, ni kwamba kufuata Uislamu huu, kufuata dini hii ya Uislamu, kufuata sheria hii ya Uislamu, la yunafi masalih al-umma, haipingamani na maslahi ya umma, haipingamani, haiendi kinyume na maslahi ya umma katika kila zama na katika kila sehemu. Bal huwa salahuha, bali ndiyo maslahi yenyewe, ndiyo wema wenyewe na ndiyo uzuri wenyewe katika ummati huo na katika kila zama na katika kila watu. Walaysa maana dhalik, lakini haimaanishi ya kwamba annahu khadi'un likulli zamanin wa makanin wa umma, ya kwamba Uislamu umenyenyekea, umekuwa ni wenye kutwezwa katika kila zama, au Uislamu utapelekwa kama vile ambavyo watu wanavyotaka katika kila zama na kila sehemu na katika kila watu, kwamba waupeleke wanavyotaka na kwamba waweza watu wakabadilisha kulingamana na wakati unavyokwenda. La, si maana hiyo, bali maana ni kwamba watu waufuate kisawasawa, na ikiwa watafanya hivyo basi hilo litakuwa ni bora kwa wao na itakuwa ndio salihun lahum. Baada ya hapo pia nukta nyingine, dini ya Uislamu ni dini ambayo ya haki, ambayo Allah Azza wa Jalla ametoa dhamana Ya kwamba kila atakayeifuata kisawasawa kwa haki, an yansurahu, Allah ametoa dhamana ya kwamba atamnusuru, wayudhhirahu ala man siwahu, na atamfanya yeye ya kwamba kuwashinda wengine ambao si yeye, na kufanya dini hii ya Uislamu ikawa iko juu kuliko dini nyingine, na itashinda kuliko dini nyingine zote, na itadhihirika kuliko dini zote nyingine. Asema Allah azza wa jalla, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dini alhaqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli, yeye ndiye aliyotumiliza mtume wake bilhuda, kwa uongofu, wa dini alhaqi, na dini ambayo imekamilika, liyudhhirahu ala ad-dini kullihi, ili aweze kumdhihirisha au kuidhihirisha dini hii ya Uislamu kuliko dini nyingine zote, au iweze kuwa iko juu kuliko dini nyingine na iweze kushinda dini nyingine zote. Walau kariha almushrikun, japo watakuwa washirikina ni wenye kuchukia jambo hili na kukataa na kutokupendelea, lakini itakuwa hivyo hivyo ambavyo Allah azza wa jalla alivyotaka. Waqala ta'ala, na akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, Allah azza wa jalla ametoa ahadi kwa wale ambao walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na wakafanya mema, la yastakhlifannahum fil ardi, kwamba atawapa kuiendesha ardhi, atawapa utawala katika ardhi, kama istakhlafa alladhina min qablihim, kama vile ambavyo aliwapa utawala wale waliokuwa kabla yenu au kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, na pia atawamakinisha au atawamakinishia dini ambayo ameiridhia kwa wao kuifuata. Ataifanya dini hii iwe ni ya makini kwa wao na ni dini ambayo ameiridhia wao wawe ni wenye kuifuata. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na ataifanya hofu yao kuwa ni amani. Atafanya hofu ambayo waliokuwa nayo kabla ya Uislamu kuwa ni amani. Ya'budunani la yushrikuna bi shay'a, wataniabudu mimi, hawatakuwa ni wenye kujishirikisha na chochote. Waman kafara ba'da dhalik, ama yule atakayekufuru baada ya hapo, faulaika humul fasiqun, basi hao ndio waliokuwa ni wenye kuwa, yani hao ndio waliokuwa ni waovu zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo Allah ametuahidi mambo tofauti tofauti, ikiwa tu tutamwamini na tukafanya mema na tukafanya yale yaliyokuwa ni ya sawa na tukafuata Uislamu na sheria yake kisawasawa. Ametuahidi baadhi ya mambo, atatupa khilafa katika ardhi, tutakuwa sisi ni wenye kuipeleka ardhi itakikanavyo. Kwa hiyo wale wanaokimbilia kutaka khilafa katika ardhi, Allah subhanahu wa ta'ala ashawatajia suluhisho, ashawapa namna watakavyofikia kupata khilafa katika ulimwengu. Ni vipi? Alladhina amanu wa amilu as-salihat, wao washikamane na ibada na wao wamwamini Allah ukweli wa kisawasawa kumwamini na wafanye amali njema ukweli, basi Allah atawapa khilafa katika ardhi, na pia atamakinisha ile dini ambayo waliokuwa nayo. Hawatakuwa ni wenye kudhalilika, hawatakuwa ni wenye kuwa ni wanyonge katika ardhi, bali Allah azza wa jalla atawamakinisha na atawapa thabat, atawapa atamassuk alhaqiqiya, watakuwa ni wenye kuifuata dini ya Uislamu kisawasawa inavyotakikana. Na kisha ile hofu waliokuwa nayo katika nyoyo zao kabla ya kuwa ni Waislamu au kabla ya kwamba ni Waislamu lakini Uislamu wao ukawa si sawasawa, basi Allah ataibadilisha kuwa ni amani, amani ambayo itapelekea wao kumwabudu Mola wao bila ya kuogopa chochote, bila ya kubabaika kwa yoyote. La yushrikuna bi shay'a, wala hawatakuwa ni wenye kumshirikisha kwa jambo lolote. Kisha Allah akawakemea ambao watakufuru baada ya hapo, baada ya neema hizo, akasema ya kwamba hao ndio ambao alfasiqun, ambao ni waovu zaidi kuliko wengine. Nukta nyingine ni kwamba dini ya Uislamu ni ibara iliyokusanya mambo mawili makubwa zaidi. Dini ya Uislamu ni aqidatan wa shari'atan, ni aqida na sheria. Ni dini ambayo ndani yake imekusanya mambo mawili ya kipekee, aqida na sheria. Lakini pia imekamilika katika aqida yake na imekamilika katika sheria yake. Kwa mfano, dini ya Uislamu inaamrisha tauhid, Inaamrisha kumpokesha Allah azza wa jalla katika ibada na inakataza ushirikina ambao ni kumpunguzia Allah azza wa jalla katika haki zake na kumpunja katika haki ambazo ilikuwa iwatakiwa kupawa. Inamkataza kumfanyia Mola wake dhulma, inamkataza kumtweza Mola wake kwa kumfananisha na viumbe wengine ambao amewaumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwa hili ikawa imekamilika dini ya Uislamu kwamba watu wampokeshe Allah subhanahu wa ta'ala na ibada, kwa kuwa yeye ndiye anayestahiki, yeye ndiye aliyowaumba, yeye ndiye aliyefanya kila kilichoko katika ulimwengu, yeye ndiye anayestahiki kupewa ibada. Na Allah subhanahu wa ta'ala hajawaomba chochote baada ya kuwaumba, bali alichowaomba ni kwamba wamwabudu tu, mengine yote wamwachie yeye mwenyewe. Akatoa dhamana kwa nafsi yake kwamba atawapa riziki, kwamba atayafanya maisha yao yawe ni mazuri ikiwa tu watampokesha katika ibada, wakaacha kumshirikisha na viumbe na kumshirikisha na mengine yote ambayo si yeye. Jambo lingine ambalo dini ya Uislamu imekamilika, kwa mfano katika akhlaq, dini ya Uislamu inaamrisha kusema kweli, inakataza kusema urongo. Dini ya Uislamu inaamrisha uadilifu. Dini ya Uislamu ni uadilifu wala si usawa. Kunayo tofauti ya uadilifu na usawa. Imma usawa ni kusawazisha baina ya vitu hata kama vimetofautishwa katika arrutab. Kwa mfano uadilifu ni musawat, ni usawa baina ya vitu ambavyo vinavyolingana. Ikiwa vitu vilingana kwa daraja, basi ikiwa utavifanya vitu hivyo viwe ni sawa, huo ni uadilifu. Lakini utakapofarikisha baina ya vitu ambavyo vimekhtalifiana, huo pia ndio uadilifu. Vitu vilivyohtalifiana kwa daraja na manzila, vitu hivyo havitakiwi kufanywa ni sawasawa. Ikiwa utafanya hivyo, basi itakuwa umefanya usawa ambao si uadilifu. Kwa hiyo Uislamu hauamrishi usawa moja kwa moja, bali unaamrisha uadilifu, lakini katika uadilifu kunao usawa. Hili ni jambo ambalo latakiwa lifahamike vizuri, kwa sababu baadhi ya watu wanaonelea kwamba Uislamu ni usawa kwa kila mtu, mwanamke na mwanamume ni sawa, mtoto na mtu mzima ni sawa, pamoja na kwamba ni jambo ambalo yani ni la tofauti. Dini ya Uislamu imeamrisha uadilifu baina ya watu, baina ya vitu, lakini pia ikakataza aljawr, ikakataza yani dhulma, ikakataza yani kinyume cha uadilifu, watu kudhulumiana baina yao wenyewe kwa wenyewe. Dini ya Uislamu pia ikaamrisha amana, mtu kufikisha amana, ikakataza khiana. Dini ya Uislamu ikaamrisha alwafa, ambayo ni kuifikisha amana au kutekeleza ahadi, ikakataza khiana pia. Dini ya Uislamu ikaamrisha katika tabia ambazo nzuri kuwatendea wema wazazi wawili, ikakataza al-uquq, kuwaasi wazazi wawili. Dini ya Uislamu pia ikaamrisha silatul arham, kuwaunga kizazi au kukiunga kizazi ambao ni jamaa wako wa karibu katika familia yako na wengineo. Ikakataza alqati'a, kukata kizazi, kuwakata watu, kuto kuongea nao, kuwakata kwa sampuli yoyote ambayo itakuwa huna mahusiano mazuri na wao. Lakini pia dini ya Uislamu imeamrisha husnul jiwar, ujirani ambao ni mzuri ni mwema, ikakataza ujirani ambao ni mbaya, watu waishi vizuri majirani. Hili ni jambo ambalo limeamrishwa katika baadhi ya mambo ambayo yameamrishwa na Uislamu. Umumatul qawl, yani kauli ambayo ni ya moja kwa moja iliyokusanya haya yote ni kwamba Uislamu waamrisha kila tabia ambazo ni nzuri na Uislamu wakataza kila tabia ambazo ni mbovu. Alislamu ya'muru bikulli khuluqin fadilin wa yanha an kulli khuluqin safilin. Uislamu waamrisha kila tabia ambazo ni njema, kila tabia ambazo ni nzuri, na unakataza kila tabia ambazo ni mbaya. Wa ya'muru bikulli amalin salih, na Uislamu pia waamrisha kila amal ambayo ni nzuri na unakataza kila amal ambayo ni mbaya, kama ambavyo Allah azza wa jalla ametaja aliposema inna Allaha ya'muru bil adli, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha uadilifu, wal ihsani, na ihsani, wa itai dhil qurba, na kuwapa wale ambao walikuwa karibu, kuwapa wale ambao walikuwa ni wakaribu jamaa zako. Wayanha anil fahshai wal munkar, Lakini pia Allah azza wa jalla anakataza alfahsha walmunkar, uovu na mambo ambayo ni maovu na munkari, walbaghi na uadui na dhulma. Na yaidhukum la'allakum tadhakkarun, ni waadhi wa Allah kwenu nyinyi ili muweze kuwa ni wenye kuzingatia na kukumbuka. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ameanza nayo kuhusu Uislamu, kuonyesha namna Uislamu ulivyokamilika, kuonyesha namna Uislamu ulivyotaja mambo ambayo ni mazuri, ulivyoamrisha mambo ambayo ni mema, mambo ambayo ni mazuri ambayo kimaumbile ni mambo yani kila mtu atakiwa ayafuate na aamrishe watu wake kuyafuata. Baada ya hapo akataja kwamba Uislamu unazo nguzo ambazo ni nguzo zinazofungamana na Uislamu, arkanu alislam. Na arkanu alislam ni ususuhu allati yambani alaiha, ni nguzo zile ambazo Uislamu unajengeka juu yake, na ni nguzo tano ambazo zimetajwa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, buniya alislamu ala khamsatin ala an yuwahhada Allah, wa fi riwayatin ala khamsin, shahadatu an la ilaha illa Allah. Nguzo hizi zikatajwa katika hadithi kwamba Uislamu umejengeka katika nguzo tano: shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kuzisimamisha sala na kutoa zakka na saumu ya Ramadhan na haji, na saumu ya Ramadhan na haji. Amma shahada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, maana yake al-i'tiqadu al-jazim, ni itikadi ya moja kwa moja isokuwa na shaka ndani yake, almu'abbiru anhu billisan bihadhihi shahada, ambayo almu'abbaru anhu billisan inayoelezwa kwa ulimi, inayoelezwa itikadi hiyo kwa ulimi, kaannahu yajzimuhu fi dhalika, kana kwamba mtu yani yuwaitolea ushahidi wa moja kwa moja, yani yuwawa yani na yakini juu yake, yuwaitolea yani itikadi hiyo kwa yakini, kwa kueleza kwa ulimi wake. Wa inma ju'ilat hadhihi shahada ruknan wahidan, na shahada mbili ukiziangalia zimejengeka kwa maneno mawili, lakini zikafanywa ni nguzo moja, maa taaddudi almashhudi bihi, pamoja na kwamba kile kinachoshuhudilia ni kimoja. Imma ni moja katika sababu mbili, imma ni kwa sababu ya kwamba hili la pili linalofungamana na mtume ni kwa sababu mtume ndiye anayefikisha kutoka kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mtume, shahada ya pili inayofungamana naye imewekwa kuwa ni moja katika shahada an la ilaha illa Allah, kwa sababu mtume ni muballighun anillah, anafikisha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo shahada inayofungamana naye bilubudiyati warisala ni shahada inayofungamana na ubudia na arrisala min tamami shahadati an la ilaha illa Allah. Utakaposhuhudia kwamba yeye ni mja wa Allah na yeye ni mtume wake, ni katika kutimiza shahada an la ilaha illa Allah. Hilo ni la kwanza. Na sababu ya pili iliyofanya ya kwamba haya mambo mawili yawe ni nguzo moja ni kwa sababu shahada hizi mbili ni asas, ni nguzo ya kusihi kwa ibada na matendo na kukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo ya mja hayakubaliwi isipokuwa mpaka yao yamekamilisha shahada hizi mbili. Haiwi matendo haya mpaka yawe na ikhlas, ambayo ikhlas hiyo yatokamana na shahada an la ilaha illa Allah, na pia mpaka itokamane na mutabaatu rasul, kumfuata mtume alayhi assalatu wassalam, ambalo ni jambo linalohakikishwa na shahada anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na katika baadhi ya thamarati na matunda yanayotokamana na shahada hii, tahriru alqalbi wan nafsi min arriqi lilmakhluqin, ni kuwata huru moyo na nafsi kutokamana na yani utumwa wa viumbe, kuwatumikia viumbe wengine kwa kuwaabudu, wattiba' lighairi almursalin, na kuwafuata wengine ambao si mitume. Kwa hiyo moyo wako watakiwa uuache huru kutokamana na kuwafuata viumbe kwa kuwaabudu na kuwafuata viumbe ambao si mitume. Na shahada ya pili ambayo ni anna Muhammadan Rasulullah inaingiliana na shahada an la ilaha illa Allah. Na pia Iqami sala ni nguzo ya pili ambayo maana yake ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna na njia ambazo zimetajwa katika vitabu vya fiqh, namna ya kutenda sala pamoja na istiqama na kutimiza vitendo hivyo kwa wakati wake na namna yake ambayo maarufu. Na katika thamarati na matunda yanayotokamana na nguzo hii, inshirah as-sadr, ni kufunguka kwa moyo na kukunjuka kwa moyo, wa qurratul ain, na yani kuwa ni pambazo la jicho na moyo, ikiwa mtu atasali akawa yuko karibu na Mola wake, na kuacha mambo ambayo ni ya haram na munkar. Mambo ya haram na munkar tumeambiwa ya kwamba katika mambo ambayo yanakufanya uwe mbali na madhambi ni swala. Kwa hiyo katika thamarati na fawaid za sala ni kwamba utawacha mambo ambayo ni ya haram ikiwa utatekeleza swala kisawasawa. Waweza ukajiuliza kwa nini mpaka sasa mimi naswali lakini bado dhambi lile bado nalifanya? Basi jua ya kwamba wewe hujatekeleza ibada yako ya swala kisawasawa. Lakini ikiwa utatekeleza kisawasawa, basi mambo hayo ambayo ni ya madhambi utawachana nayo. Na pia yani arruknu athalith, nguzo ya tatu ni itaa az-zaka, ni kutoa zaka, nayo ni ibada ambayo anaifanya mja kwa kutoa kiwango maalum katika mali zake az-zakawia almustahaqa, ambazo ni za haki. Na katika matunda yanayotokamana na nguzo hii ni tathiru an-nafsi, ni kuitahirisha nafsi kutokamana na tabia ambayo ni mbovu, tabia ya ubakhili, tabia ya mtu kuwa mbakhili kwa nafsi yake na kwa watu wenzake. Na pia katika matunda ni kuziba haja ya Uislamu na Waislamu. Yani ukitoa zaka unakuwa ile mali yako inakwenda kuziba baadhi ya sehemu katika mali za Waislamu au katika vitu vya Waislamu ambavyo vilikuwa vatakiwa vifanyike, na kwa Waislamu pia kuwalisha baadhi ya watu ambao walikuwa wanastahili kupawa zaka kama hizo. Na nguzo ya tatu ikiwa ni nguzo ambayo ni ya saumu ya Ramadhani, ibada hii tukufu jalil tuliokuwa ndani yake, ni ibada ambayo mtu yaifanya kwa ajili ya kujizuia na mambo yanayomfunguza mchana wa Ramadhani. Na katika thamarati na katika thamarati zinazofungamana na ibada hii ni tarwidhu an-nafsi, ni kuizoezesha nafsi kuacha mambo ambayo inayapenda nafsi kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha inafuatiwa na ibada tukufu ya haji ambayo ni ibada wanayoifanya watu wanapokusudia Baitullahi alharam kwa ajili ya kusimamisha shaairu alhaji, yale mambo ya ibada yanayofungamana na haji. Na katika thamarati na matunda yanayotokamana na ibada hii ni kuzowezesha nafsi ala badhri almajhud almali, kutoa muhanga, kujitoa muhanga nafsi kutokamana na mali zako na kiwiliwili katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kwa maana ikawa haji ni moja katika aina za jihad. Unapokwenda haji, namna vile vitendo unavyovifanya baada ya kwamba ushatoa mali yako na ukatoa kiwiliwili chako kwa kutumia nguvu zako, hili linaifanya ibada hii ya haji kuwa katika moja ya milango ya jihad fi sabilillah. Hizi zote ni athamarat, ni matunda ambayo tumeyataja na mengine ambayo hatujayataja yanafungamana na ibada hizi mbalimbali za zinazofanyika katika dini hii ya Uislamu, tahiratan naqiya tadinu Allah, ambayo ni dini ya haki. Haya yote ni mambo ambayo ya muhimu kuyajua ili mtu ajue kwamba yuko katika khairi kubwa kwa kwamba ameufuata Uislamu na kuwasikitikia wale ambao hawajapata khairi hii ya Uislamu, na ili aweze kuwalingania wale ambao si Waislamu, na ili mtu aweze kujifakhiri na dini hii ya Uislamu lazima ajue umuhimu wake, lazima ajue neema ilivyokuwa ni neema kubwa kwake yeye kupatikana katika dini hii ya Uislamu. Na ameyataja maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake aliposema, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, lau watu walioko katika miji wangeliamini, wattaqaw, na waka wana takwa ya kisawasawa, lafatahna alayhim barakatin minas samaa, basi tungeliwafungulia baraka kutoka katika mbingu na baraka kutoka katika ardhi. Walakin kadhabu, lakini wao wametukadhibisha sisi na wakakadhibisha mitume wetu na wakakadhibisha vitabu vyetu. Faaqadhnahum bima kanu yaksibun, basi sisi tukawaadhibu tukawachukulia kwa kile walikuwa wamekifanya.
Afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, je, wamejiaminisha watu walioko katika miji, an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun, kwamba wakafikiwa na jambo letu, adhabu yetu usiku na huku wamelala. Wamejiaminisha kwamba hawawezi kufikiwa na adhabu yetu kali usiku huku wamelala. Afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna duha wa hum yal'abun, je, wamejiaminisha watu walioko katika miji wakafikiwa na adhabu yetu na jambo letu duha, mchana, na huku wakiwa wanaendelea na michezo yao. Afaaminu makra Allah, kwa nini wao wamejiaminisha na vitimbi vya Allah? Afaaminu makra Allah, je, wamejiaminisha na vitimbi vya Allah? Fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun, hajiaminishi yeyote kutokamana na vitimbi vya Allah isipokuwa watu ambao kwamba waliopata hasara. Hawajiaminishi isipokuwa watu ambao waliopata hasara. Na mtu atakapoangalia katika tarikhi za watu ambao wametangulia na ummati ambazo imetangulia, fa inna fi tarikhi ibra, atapata katika tarikhi kunayo mazingatio makubwa kwa wale wenye akili, ulil albabi wal basira, liman lam yahil duna qalbihi hijab, wallahu almusta'an. Mpaka hapa ilikuwa ni utangulizo ambao utangulizo huo ungetufikisha katika arkanu al-iman, ambapo angetaja arkanu al-imani kuanzia iman billahi, akataja iman billahi ya kwamba inazo mutaalliqati zake na mutadhamanati zake ambazo ni nne: al-iman biwujudihi, kuamini ya kwamba kuwako kwa Allah, na kuamini rububiyatihi, utendakazi wake, na kuamini uluhiyatihi, yani uola wake na uungu wake, na kuamini asmaihi wa sifatihi, kisha al-iman bimalaikatihi wa rusulihi wa kutubihi wal iman bil yawm al akhir wal iman bil qadri khairihi wa sharri. Ni maudhu ambayo ni marefu, ikiwa yani tutajaliwa nafasi huenda tutayazungumzia tena tukipata fursa na uzima na uhai. Mpaka hapa nitakomea. Nataraji ya kwamba tumefaidika, mimi binafsi nimefaidika, na nataraji ya kwamba nyinyi pia mtakuwa mmefaidika kitu au vitu viwili na zaidi. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Shukran, jazakumullahu khairan wal afwa minkum.